Na Mungu anakuambia wewe leo uwe hodari. Haleluya. Uwe hodari ili aweze kufikia lile lengo ambalo anataka kulifikia kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa hodari. Amekupa kazi, unahitaji kuwa hodari. Amekupa ndoto, unahitaji kuwa hodari. Ninasema kuwa hodari, uwe jasiri, uwe shujaa, uwe na bidii, uwe shupavu, uwe imara, usitetereke. Watu hodari hawatetereki, hawatetemeshwi na vitisho na vishawishi. Vikwazo, vizuizi vinapoibuka, watu hodari wanaona ni nafasi ya kuonyesha uhodari wao, ni nafasi ya kuonyesha umahiri wao, ni nafasi ya kuonyesha wao wamebeba nini kwa ajili ya kujibu na kukabiliana na hiyo changamoto. Mwambie jirani yako umeitwa kuwa hodari. Mwambie umeitwa kuwa hodari. Acha ulegevu. Acha ulegevu. Acha ulegevu. Kwa hiyo tumeitwa kuwa hodari. Mungu anataka tumjengee kanisa. Tunajenga jengo la kanisa ni kitu kidogo. Haleluya. Haleluya. Kwenye ile misheni kubwa tuliyo nayo ya kulijenga kanisa la Mungu, kanisa ambalo litawarithisha watu yale ambayo Mungu amewaapia tangu mwanzo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa hodari. Mwambie jirani yako unatakiwa kuwa hodari. Umebeba urithi. Mwambie umebeba urithi. Kuna watu unatakiwa uwarithishe baraka za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa hodari. Unatakiwa kuwa hodari. Acha ulegevu. Acha ulegevu. Acha visingizio. Acha visingizio. Acha ulegevu. Haleluya. Anasema muwe hodari. Amekuita, amekupa mission. Amekupa mission. Uwe hodari ili uwarithishe watoto wako. Uwe hodari kwenye familia. Kama ni mama wa familia, uwe hodari kama mama wa familia.
Amen.
Kama ni baba wa familia, uwe hodari. Maisha yanakuhitaji uwe hodari kama baba. Kama ni mke, uwe hodari kama mke. Kama ni mme wa mtu, uwe hodari kama mme. Uwe hodari kwa kazi unayoifanya, uwe hodari. And it has to begin with the determination. Dhamira. Lazima udhamirie toka ndani ya moyo wako kuwa hodari, ambayo unasema hakuna cha kunizuia kufikia kile ambacho Bwana amekipanga kwa ajili yangu. Hayupo wa kuzuia. Mwambie jirani yako hayupo. Mwambie jirani yako hayupo. Yale aliyoyaandika Mungu. Mwambie yale aliyoyaandika Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, hakuna wa kuzuia. Hayupo. Utasimama ukiamua wewe mwenyewe. Hayupo. Na kama yupo ni wewe mwenyewe. Kama yupo ni wewe mwenyewe. Kama yupo ni wewe. Mwambie jirani yako kama yupo wa kuzuia ile mission, ile ndoto, ule mpango alokupa Mungu, aloweka kwenye moyo wako. Kama yupo, kama yupo ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jiangalie sana. Mwambie jiangalie sana. Hayupo mwingine. Hayupo mwingine. Sio shetani, sio pepo, sio mawakala wa shetani, sio mchawi, sio mganga, sio bosi wako, sio aliye chini yako, sio mke wako, sio mme wako, sio watoto wako. Hayupo hata mmoja wa kuzuia. Alimradi Bwana yuko pamoja nawe. Alimradi Bwana yuko pamoja nawe. Na wewe unajua ya kwamba Bwana Yuko pamoja nami. Na wewe umedhamiria kufikia kile ambacho Kristo, kile ambacho Mungu amekikusudia, hayupo mwingine wa kuzuia, na kama atakuwepo ni wewe mwenyewe. Na ndio maana mwisho mbele za Bwana hautasema fulani alizuia, hautasema fulani alisababisha. Hata Mungu atauliza, kwa nini hukufanya hiki? Kwa nini hukufanya kile? Kwa nini hukufikia lengo? Kwa nini hukufanya? Hautasema mume wangu alinizuia, mke wangu alinizuia, watoto wangu walinizuia. Hautasema jirani alizuia, hautasema mchawi alizuia, wala shetani, hautasema shetani alizuia. Hizo sababu zote hazitakubalika. Utaadhibiwa kama wewe mwenyewe ndio uliyezuia. Haleluya. Kama yupo ambaye anaweza kuzuia, basi mwisho wa siku hakuna mtu ambaye angeenda jehanamu, hakuna mtu ambaye angeadhibiwa, kwa sababu watu wote wanazo sababu. Kwa the fact kwamba mwisho wa siku wewe ndio you are the burden carrier, wewe ndio mwenyewe unabeba ya mwisho kabisa. Maana yake ni kwamba it is you who has to determine everything. Mungu anasema yuko pamoja nawe, na anasema yuko pamoja nawe. Ameshaeleza hali, uko katikati ya mbwa mwitu, uko katikati ya udhalimu, uko katikati ya uharibifu, uko katikati ya mauti, hata kama uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, uko katikati ya uangamivu, uko katikati ya vitisho, uko katikati ya historia ngumu, uko katikati ya background ngumu, uko katikati ya background ambayo hakuna aliyefanikiwa, hakuna aliyefanya kitu cha tofauti, hakuna aliyetoka. Uko hizo zote zimekuzunguka, but those will not be an excuse. Hivyo vitu havitakuwa ni sababu, ni visingizio vitakavyokubalika mbele za Mungu. Mungu anasema hayo yote yamekuzunguka, ndio niko pamoja nawe ili nikusaidie, ili nikutetee, nikushike mkono, nikuinue. Haleluya, haleluya.